Mamlaka ya jina la Yesu. Ninakupa nguvu kubwa kwa mamlaka ya jina lenye la Yesu. Kuanzia leo ukiombea mtu yeyote afunguliwe. Baba, mjaze nguvu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakupa nguvu ya uponyaji, ninakupa nguvu ya miujiza, ninakupa neema ya ajabu. Mikono hii ikatumike kuponya magonjwa ya kila aina kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama Musa alivyombariki Yoshua, ninakubariki na wewe. Receive the blessing.
Ikarabo,
Binti, na kumiminia mafuta. Tumewahi kubariki watu wengi, tukawapa upako, wengine wakawa mwiba wakatugeuka. Ninakupa upako, utakuwa na upako kati ya wenye upako. Ninakutofautisha na watu wengine kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa umri wako mdogo, Mungu akutumie kwa matendo ya kutisha. In Jesus' name. Ninakutamkia kanisa lako likue mazingira haya. Yeyote utakayemwombea amefunguliwa kuanzia leo. Ninakupa neema tena kwa jina la Yesu. Lakabashata. Omba pale ulipo, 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 omba pale ulipo.
Lasto branta kaparamandostia vino.
Binti sogea. Wewe. Sogea. Wewe unataka Mungu akufanyie nini? Kwa sababu wewe umetoka kugongwa kule kuja kuabudu. Akufanikisha kwenye masomo yako. Unaenda. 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 Kuna watu tunawaombea wanatoka mpaka nje ya nchi wanaenda kusoma. Simama tu hapo mama. Wanatoka mpaka nje ya nchi wanaenda kusoma. Wakishasoma hawakukumbuki tena, hata salamu tu hamna. Lakini wewe binti unatoka huko, unatoka Kagongo kuja kuabudu hapa. Umetumia nauli shilingi ngapi mpaka hapa? Kutoka kwako 2000. Nyosha mikono hivi. Fumba macho. Ninakubariki wewe, mama yako mzazi, wadogo zako, ndugu zako wote, dada zako na ukoo wako wote. You are blessed. Kama upako nilionao huwa unabariki na kubadilisha maisha ya watu, umebadilika kuanzia leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Biashara yako inabadilika sasa hivi. Yaani mauzo yanaanza sasa hivi. Ninawavuta wateja kutoka kaskazini, kusini, mashariki na magharibi na wakusanyia kwako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Atakaye kubariki amebarikiwa na atakaye kulaani amelaniwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Receive the blessing. Binti, usikate tamaa. Ninaona Mungu anakupa mume sasa. Usivunjike moyo kabisa. Naona Mungu anakupa mume sasa. Ngoja nikumiminie mafuta ya kibali. Nenda ukafanikiwe na Mungu anipe neema ya kukuona kwenye ndoa yako. Nenda ukafanikiwe binti. Una sadaka yako nayo. Unataka Mungu akufanyie nini? Uishi vile Mungu anavyotaka. Huh?
Niendelee kabisa mbele kanisani, yaani nisizuiliwe kanisani.
Uolewe ndoa ya kanisani na usizuiliwe na mizimu.
Yaani kila kitu kifanyike kwa mpango wa Mungu.
Kila kitu kifanyike kwa mpango wa Mungu. Upate mume anayetoka kwa Bwana mwenye hekima, na Mungu ameweka akili ya maendeleo juu yake. Mungu atakupa katika jina la Yesu. Kama Mungu alivyonipa ndoa ambayo tunaenda mwaka wa 9, hatujawahi kutukanana, hatujawahi kwenda kwa mtu kutafuta ushauri, hatujawahi kumshirikisha mtu yeyote mambo yetu. Na wewe utapata ndoa ya namna hiyo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Inua mikono yako juu. I bless you my daughter. Ninakubariki binti. Roho ya aina yoyote iliyosema kwamba wewe hautabarikiwa ilijidanganya. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, neema ya Mungu ikawe juu yako kuanzia leo. Na umesema uishinde mizimu. Sema kwa jina la Yesu, kwa maneno yako. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Ee Yesu, nipe nguvu ya kushinda mizimu kuanzia leo.
Ee Yesu, nipe nguvu ya kushinda mizimu kuanzia leo.
Mizimu ya upande wa baba na mizimu ya upande wa mama, bye bye.
Mizimu ya upande wa baba na mizimu ya upande wa mama, Bye bye, bye bye.
Bye bye. Ninawaaga, hamtanitesa tena kwa jina la Yesu.
Ninawaaga, hamtanitesa tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Mimi ni mbarikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Mimi ni mbarikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaona na neema ya ajabu Mungu anataka kukupatia. Makashekete rokuza brahade. Binti huyu aliyekukumbatia, mwambie akufundisha mambo mengi ya kimungu.
Turn it around for my good. He has turned it around,
Pata nafasi akufundisha mambo mengi ya kimungu.
And he keeps making a way. He's making a way for me.
Ninakukabidhi kwako kama mlezi wako. Nena kwa lugha tu kama umemkumbatia.
He keeps making a way. He's making a way for me.
Binti, simama tu hapo. Nataka nikuombee. Binti, wewe utaijiwa kwenda kwa mume wako hivi karibuni. Utaenda. Lakini sasa kwa sababu wana haraka mno kiasi kwamba hata kufunga ndoa kanisani itakuwa ngumu. Waambie tu mchungaji aje awabariki madhabahu. Hawaelewi kabisa mambo ya kimungu. Waambie mchungaji aje awabariki madhabahuni ili waanze na
Lipo kushanda ikasaka rama kobo saka lipo ikasaka rapo kushanda limoko ikasaka rapo poko shika lipo ikosaka rama kobo saka laibo shaka lipo ikosaka raba ikasaka rama kushanda limo kosaka liba baba ba shaka rapo popo rapo popo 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 saka repa pa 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 shanda ribo bo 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 saka lipo ikosaka rapo kosaka lipo ikashanda limo kosaka lika ikosaka rapo kushanda lima saka rapo
hii. Nisomee nani mmoja na Biblia? Mwombee akajazwa Roho Mtakatifu. Na una Biblia? Nisomee Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11. Utakapofika kwa mume wako, mwambie hivi, wewe unatamani kufanya biashara.
Matendo
kushanda lipo ikosaka lipo
Atatafuta
19 mstari wa 11.
kosika lika shanda lipo kosaka lipa ikashinda limo kosaka lika ikosaka rapo kosaka liko shinda rama kobo saka liko saka rapa ribo osika riba ba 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 ba.
mtaji, atakupa mtaji. Akikupa mtaji, fungua duka la nguo. Umenielewa? Fungua duka la nguo, changanya nguo za wamama, nguo za watoto, nguo za wababa, nguo za aina yoyote zimomo humo.
Roho Mtakatifu chukua nafasi yako liko iko saka rapa rokoko koko saka ripa iko shaka rapo liko koko saka rapa papa ra koko kosika ripo iko shanda rapo kosaka lipo koko lilo shaka rapo kosaka likoko sika rapo iko shaka lipo kosaka lima saka labo shaka lapo po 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 sika ikashaka rabo bobo li kokoko sika lipo shanda rapa kosaka lipo kosilika shanda ikasaka raipo ikashinda rama kobo saka liko sika rapa papa shanda raba kosaka lima sika raipo shanda lipo kosaka
Lakini pia zinaweza zikawepo peso na mtumba. Una soti mtumba mzuri unaofanania na fungua kitu cha namna hiyo, utabarikiwa mpaka ushangae katika jina la Yesu. Yaani usisubiri muda ukafika mbali sana, mume wako utakapoanza kukaa naye, kwa sababu ninaona ndoa yako itakuwa na upendo wa ajabu. Mwambie anakujia lini? Wiki inayoanza Jumatatu. Wiki inayoanza Jumatatu anakujia. My God, nataka nikubariki, nyosha mikono yako juu sasa binti. Nisomee hilo andiko. Matendo ya Mitume
Soma.
ikasaka rapa baba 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 liko saka rapo
19. 19 mstari wa 11.
Neno la Mungu linasema Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza
koshanda limo kosaka ikasika rapa kobo shanda limo kobo saka ikalipo koshanda
Ya kupita kawaida.
ya kupita kawaida.
limo kosaka lika iko sika rapo koshenda lima saka rapo kosaka lipo kosika rapo koshanda ikasaka rama kasaka rapa kobo saka iko shanda limo kosaka libo sika rapo koshanda libo kosika ikashaka raba baba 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 liko saka lipo koshanda ikasaka rapa
Mstari wa 12, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka.
Magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka.
lika sika rapo koshanda lika saka liko sika rapo koshanda limo kosaka lika sika rapo kosaka.
Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka.
Roho Mtakatifu chukua nafasi yako. Ikiwa kuna roho zilizosalia zitoke katika jina la Yesu. Labo shaka lipo kosika liko saka, chukua nafasi yako Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako.
Hebu iguse hii nguo, gusa tu kidogo. Fumba macho.
Ribo shaka rapa laka saka rapa iko saka raba iko saka lima ikashanda rapo kosilibo soko raka shaka rapo kosaka ikasika raipo koshanda limo kogo saka likasika rapo kosaka lipo kogo saka laba shaka raka sika lipo kosaka liko sika raba ba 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 liko shanda lipo kosaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, huo moto uongezeke.
Hakuna kitu kitakachosalia, na siombi. Siombi.
Liko saka rapa lipo ori saka rapo koshaka liko sika rapo koshanda lipo kosaka.
Leo nakuwa huru kabisa. Unakuwa huru kabisa.
Huo moto wa Roho Mtakatifu uongezeke.
Unaenda kwa mume wako.
Liko shaka rapo saka libo kosi ikashaka rapa kogo saka limo ko likashanda rama kogo saka likasaka rapo laibo saka lipo koshanda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, huo moto uongezeke ndani, wala usijizuie, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Huyu mapepo yalikuwa anazuia asiolewe. Alivyochumbiwa tu akaugua. Tumeomba mume anamwijia wiki ijayo. Waende wakaishi kwa amani na wapate watoto kwa jina la Yesu. Na familia yao ikawa ni familia ya watu. Wakapokea wageni. Amen. Sasa kitambaa hiki nakuachia. Nina nacho nakupa kama zawadi. Mungu aibariki na sadaka yako kwa jina la Yesu. Wow! Ndoa yako itakuwa ya amani katika jina la Yesu. Unajua kwa nini adui alikuwa anakupinga kwenda kwa huyu mume? Kwa sababu ni mpango wa Mungu wewe kuishi na huyu baba. Sasa adui alikuwa anapinga, ataki. Mashetani watake wasitake, utaingia kwenye ndoa yako na utaishi kwa amani katika jina la Yesu. Tena mpaka mzeeshane mwe bibi na babu.
Amen.
Hakuna kuachana. Ninazuia kuachana kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninazuia tena kuachana kwa jina la Yesu.
Amen.
Hivi nakushika mkono. Mungu wangu akushike mkono. Mungu wangu akushike. Nenda kapandishwe cheo kazini. Katika jina la Yesu nakupa promotion. Kapandishwe cheo kazini. Hivi wewe mtoto, hebu nipe mkono. Na wewe ufunguliwe sasa kuanzia leo. Maana Mungu ameweka huduma ndani yako, lakini shetani amekuwa akifuatilia maisha yako kuliko kawaida. Ufunguliwe sasa kwa jina la Yesu. Kila roho ya adui haina mamlaka juu yako. Fire! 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 Moto! Leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Wewe simama juu. Na wewe mtoto, adui amekuwa akikufuatilia kuliko kawaida. Mama yake yuko wapi? Huyu mtoto sawa? Huwa anaota ndoto za ajabu ajabu, lakini sema ni hasira. Anaota ndoto za ajabu ajabu sana. Sasa walikuwa wanataka kukaingiza kwenye ile michezo ya usiku. Huwa kanachukuliwa kwenye ulimwengu wa roho. Ongeza maombi nyumbani, ila leo nitaomba asifuatiliwe tena kwa jina la Yesu. Inua mikono yako hivi. Alama zote za adui ninazifuta kwenye maisha yako. Mtoto uwe huru. Fire! Fire! Moto! Moto! Uwe huru kwa mamlaka jina la Yesu. Ninafuta maagano yote ambayo walikuwa wameingia na wewe kwa mamlaka jina la Yesu. Maagano yote. Huyu mtoto hamtamtesa tena wala hamtachukua nyota yake. Na nafsi yake tunairejesha. Anaitwa Veronica. Ni Vero? Veronica. Sema Veronica. Nafsi ya Veronica. Njoo kwa jina la Yesu. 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 Walipokuficha Veronica, ninakuita kwa mamlaka jina la Yesu. Ninakurejesha Vero. Ninakurejesha Vero. Na Monica ni nani?
Kwa jina lenye uweza la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Akajasumbua usiku? Hapana.
Pale wanapokaa kuna mtoto pale anaitwa Veronica, japo asomi pale.
Maisha iko Monica,
Mtoto wa Neema, si anaitwa Monica.
njoo hapa. Ninavyokuombea wewe ulivyofunguliwa namna hii, na Monica amefunguliwa kwa jina la Yesu. Nataka niombee wanandoa. Nyosha mikono hivi kama umeolewa. Binti, unataka Mungu afanye nini? Unataka Mungu afanye nini? Ukitaka kuja kanisani mume wako anakukataza. Unatamani kuja kanisani. Nishakuona mtu analia kuja kanisani. Mungu wangu atakupa kibali. Tena mume wako atakuja hapa kwa jina la Yesu. Kama mimi ni nabii, imeshakuwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu akupe amani kwenye ndoa yako. Ninarejesha upendo wa ajabu kwenye hii ndoa. Ninaondoa migogoro ya mara kwa mara kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ngoja nikuwekee mafuta ya kibali binti. Binti, mume wako atakuruhusu. Kwa sababu nini? Sawa. Kwa sasa nikizungumzia neno amani limeshaanza kuisha sana kwenye ndoa yako. Yaani jambo dogo tu mume wako anakuja juu kuliko kawaida. Mpaka mara nyingine unakuwa unajiuliza, niendelee niondoke, niendelee niondoke. Endelea, kwa sababu ndoa hii ninaiona ni mpango wa Mungu, ila shetani alikuwa ameingilia, na leo atapigwa. Shetani aiachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Njoo hapa binti, nikupe tatu. Kumbatie namna hii. Sema neema ya Mungu uliyo nayo ije kwako, ije kwake.
Neema ya Mungu iliyo na kibali ambacho Mungu kanipa kwako
Utakuja kanisani binti, na sio kuja hivi hivi.
ninaiachilia kwako sasa. Ashuka
Ninafungua uchumi wako kwa jinsi ya ajabu mno. Kapate amani na mume wa ujana wako kwa jina la Yesu.
Ribo saka rapa kosaka.
Nataka niombee wanandoa.
Ikasaka rapo kosaka. Hiyo neema ninaiachilia sasa katika jina la Yesu.
Wewe unataka Mungu afanye.
He keeps making a way.
Sasa mbona ni kitu kidogo sana.
He's bringing you
Wanandoa, Mungu awape amani kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na wewe ukapate amani kwa mume wako. Hebu shusha mtoto. Kanaendeleaje haka? Kanaendelea vizuri. Walikuwa wamekwambia hivi alikuwa na bakteria kwenye damu. Tumeshawaondoa bakteria. Tumeweka damu ya Yesu kwenye hiyo damu. Mtoto mbona ana neema ya Mungu hivi? Hebu njoo madhabahuni hapa. Watu wa namna hii huoga na waleta hapa. Baba, ninaitamkia ile huduma iliyomo ndani yake ikafichwa kwa damu ya Yesu mpaka wakati wa kudhihirika kwake katika taifa la Tanzania.